Ushauri kwa serikali kuhusu namna bora ya kuboresha mazingira ya biashara nchini. Pamoja na mambo mengine, baraza limewezesha sera, sheria na taratibu mbalimbali ama kutungwa, kurekebishwa au kufutwa. Hivyo baraza hili limekuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha sera za biashara na uwekezaji nchini. Mkusanyiko ndani ya baraza hili una taarifa na maarifa mengi, taarifa nyingi na maarifa mengi. Na upeo huo unajidhihirisha kwenye maoni na mapendekezo yanayotokana na vikao hivi. Kupitia baraza hili tumepata mafanikio makubwa yaliyotuwezesha kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Hivyo sina budi kutumia fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa Baraza la Biashara Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kufanya kwa manufaa ya taifa letu. Vikao hivi vya TNBC vinadhihirisha dhamira ya serikali ya kufanya kazi na sekta binafsi kama mbia na sio kama mshindani. Ndugu wajumbe, dhima ya mkutano wetu huu wa 15 inayosema mapinduzi ya kidigiti na fursa za ukuaji wa uchumi. Dhima hii imekuja wakati ambapo serikali imekamilisha mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali au the National Digital Transformation Strategic Framework ya 2024-2034 utakaozinduliwa rasmi kwenye mkutano huu. Kupitia mkakati huu tunahakikisha mifumo ya TEHAMA inaboreshwa, inaunganishwa na kusomana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa sekta binafsi na wadau wengine kupitia mifumo ya kielektroniki. Nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na kikundi kazi cha Mapinduzi ya Kidijiti TNBC Digital Transformation Working Group kwa kukamilisha mkakati huu. Kwa sasa serikali ina mifumo mingi ambayo inasaidia kutoa huduma na kufanya kazi zake vizuri zaidi. Hata hivyo, kwa kuangalia manufaa ya mifumo kusomana, ninaweza kusema tumechelewa sana kuiunganisha mifumo hii. Hivyo nitumie jukwaa hili kuikumbusha wizara kuhakikisha kwamba lile agizo langu la kuhakikisha mifumo inasomana ifikapo mwezi Disemba 2024 liendelee kufanyiwa kazi. Vile vile mfanye ufuatiliaji kuhakikisha mifumo yote mipya inayotengenezwa nayo inasomana na mifumo iliyopo. Mifumo yetu ikisomana inapunguza gharama zisizo za lazima, lakini pia inapunguza uzembe na kuziba mianya ya rushwa. Ndugu wajumbe na washiriki, napenda kuwafahamisha kwa pamoja na changamoto mbalimbali tunazoshuhudia kwenye uchumi wa dunia, uchumi wetu wa Tanzania umekuwa himilivu na umeendelea kukua na kuimarika zaidi. Mathalan, mwaka 2023 uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Vile vile mfumuko wa bei umeendelea kubaki asilimia 3 ndani ya lengo letu. Tulijipangia lengo asilimia 3 mpaka 5, lakini kwa kiasi kikubwa tumetembea kwenye asilimia 3. Na utoshelevu wetu wa chakula ni zaidi ya asilimia 120. Aidha, kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa Global Credit Rating, Tanzania imeendelea kuwa na uchumi wa kati uliochanya na imara, yani B+ with stable outlook, zaidi yalivyokuwa mwaka 2022.